Mtazamaji karibu, na hivi leo katika uchanganuzi wa kila siku tunaye Reverend Kasili, na leo tutakuwa tukilizungumzia swala nzima la kukata rufaa kwa kuhusu mchakato wa BBI. Tumeona ya kwamba Paul Kihara, mwanasheria mkuu, kupitia kwa wakili wa kiserikali wamewasilisha ripoti katika mahakama ya rufaa ili kukata rufaa kuhusu maamuzi yaliyotolewa na jaji na majaji watano na jopo la majaji watano wa kubatilisha uamuzi huo. Na tunaye Reverend Kasili hivi leo ambaye atatusaidia kuchanganua swala nzima ili tukapate mwelekeo wa taifa hili katika siku zijazo. Karibu sana Reverend.
Asante, nashukuru kunikaribisha tena katika hizi studio zenu.
Yeah. So ningependa Reverend tutueleze kidogo. Tumeona ya kwamba rufaa ishakatwa na wale ambao wanapigia upato mchakato mzima wa BBI wanasema ya kwamba maamuzi ya mahakama kuu hayakuwa ya kisheria bali ilikuwa ya kisiasa. Labda unaweza zungumzia swala hili.
Watu wamesema wakati uamuzi wa majaji watano ulipotolewa, na watu wamesema mambo mengi sana. Kuna wale wenye wanasema uamuzi ulikuwa sawa, kuna wale wanasema uamuzi haukuwa sawa, na mimi nasema kwamba tuheshimu ya kwamba hao majaji watano wamefuata sheria na pia wamefanya ufisadi, wamefanya kutafuta research, wameresearch juu ya hilo kesi kwa njia safi, na sasa hivi kuna wale wameathirika, na wale wameathirika ni wale walikuwa wana promote BBI. Saizi ni Rais Uhuru Kenyatta na pia kuna former Prime Minister Raila Odinga wameshaathirika tayari, na kuathirika wana haki ya kwenda kukata rufaa. Katika Kenya ukiwa hujasaidika katika koti ya chini ama hujasaidika katika koti ya pili ya High Court, hujarithika, unaenda Court of Appeal, na kama hawataridhika tena katika Court of Appeal, pia wataenda katika Supreme Court, na Supreme Court itakuwa ni ya mwisho. Hatutakuwa na koti ingine ya kwenda, ili watakubaliana na yale majaji hawa walikuwa wametoa.
Na kwa mtazamo wako wa Reverend, je, uamuzi huo ulikuwa wa kisiasa au ulikuwa wa kisheria?
Yes. Kulingana na mimi nikitazama ni kwamba hawa walikuwa na masuala 17 na yote waliijibu, na ikawa ni kwamba wametoa uamuzi wao. Na kutoa uamuzi hakuna kusema kwamba ni wakati wa siasa. Nilifurahia sana, kuna wakili anaitwa Waiganjo. Waiganjo ni bwana wa gavana wa Kirinyaga anaitwa Anne Waiguru. So alipopeana advice kwa president akasema usikasirike na hii ruling, ama usiseme chochote juu ya hii ruling. Respect your ruling,
I found a few locations for advice near you.
ufanye namna gani. Kitu cha muhimu ni kwamba uendelee, unaona, uende kwa Court of Appeal na usije ukaambia wale watu wanafanya namna gani.
Na nina swali lingine, umezungumzia kukasirika kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu wakati ambapo walitoa uamuzi huo, rais alisema kwa maneno yake, akasema ya kwamba they shall revisit ama watarejelea uamuzi huo. Labda unaona kwamba kuna mgogoro ama mvutano kati ya mahakama na rais?
Yeah, unajua katika Kenya tuna vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza inaitwa executive, wale inasimamiwa na president. Kuna kitengo kingine cha judiciary inasimamiwa na chief justice. Kuna kitengo kingine cha legislature, yaani bunge linasimamiwa na speaker. So ni lazima hao watu wanasema kwamba wako independent, wako independent. So wakati executive ikiingilia masuala ya judiciary si mzuri.
Ni lazima waheshimiane na mipaka iwekwe ili hao watu wafanye kazi yao independently. So hawa kulingana na judiciary wamefanya, ama kulingana na mahakama wamefanya uamuzi wao wazi. Wewe unaona, kulingana na wao. So kile kilioko ni kwamba kama haujaridhika, kuna koti ingine ya kwenda juu. So kama saizi ya kwamba unakumbuka wakati wa 2017, wakati rais alipanduliwa na akafika ya kwamba ata revisit, na kwamba Supreme Court nadhani ilipitia katika mchujo. Unajua kwamba 41 judges mpaka wa leo hawajateuliwa, na kuna mahali pia ilifika mahali ya kwamba katika judiciary walifika wakakata budget yao, unaona. So ili ni kwamba na executive ndio inatoa hiyo budget, ni hiyo inatoka katika treasury, which is answerable to, wako answerable kwa president. So kile kilioko ni kwamba tunahitaji kama wa Kenya tuwe sober. Natakana tuwe sober ya kwamba tusije tukakashifu mtu. Watu kuna katika constitution yetu kuna inaitwa na freedom of speech. Ya kwamba wewe una haki ya kusema lenye iko katika moyo wako. So wakati huu ni kwamba hawa wametoa uamuzi wao. Majaji watano wametoa uamuzi wao. Kile kinahitajika, kama ni mimi ndio advisor wa president wa Kenya, ningalisema ya kwamba sometimes unaweza enda kwenda kupigana au uenda katika vita na majeshi yako wameuawa sana na wengine sasa wameretreat. Wakati kuretreat haimaanishi ya kwamba mmeshindwa, mnaenda kupangilia tena ya kwamba mtarudi vita na mara ingine mkirudi vita mtashinda. So hapa wamesema mambo ya procedures, ya kwamba turudie katika procedures, tufuate sheria. Na wewe unajua kwamba kuna mawakili wenye tunaheshimu hapa kama James Orengo, kama Otiende Amollo, kama Abdinasir, ama Ngatia yule mwenye amesimama kama nini hapo, wamesema ya kwamba waliona dosari ya kwamba sheria haijafuatwa. Sheria haijafuatwa kama especially ya kwamba hii 70, hii maeneo ya bunge 70 ya kwamba haijakuwa distributed vizuri na ilitakana iwe ni IEBC ndiyo ilete hiyo. So wakaona ya kwamba imeenda kinyume cha sheria. You see that? Mawakili wengine wameona, na kweli wakati walipotoa hivyo inaonyesha tu wazi ya kwamba hawako sawa sawa.
Na kuna jambo lingine kuhusu mahakama haya mawili, mahakama kuu na mahakama ya rufaa.
Yes.
Kumekuwa na trend ya kwamba mahakama kuu inatoa ruling and then watu wanaenda wana file rufaa na baadaye mahakama ya rufaa inabatilisha uamuzi. So hiyo inaonyesha picha gani? Kwa sababu labda mtu anadhania kwamba mahakama kuu nao haina mamlaka, ama yamaanisha vipi?
Yana mamlaka, yametoa uamuzi wao. Ni kama vile wewe unaenda kwa mkasa, alafu mkasa anatoa ruling yake, ikifika kwa sub chief, sub chief ana overrule, ama tuseme chief, ama sub chief ndiye ametoa hivyo, ukifika kule chief ana overrule. Unaona? Alafu una haki ya kwenda kwa DO. Na DO pia akifika hapo aangalie hiyo, akasema kulikuwa na kitu kibaya, haikukuwa sawa sawa. So kile kinafanyika ni kwamba wakati huo huo ule the higher court ina nguvu kuliko the lower court. Sasa huyu naye anaenda kuangalia wewe wakati ulikuwa unatoa uamuzi huu, kama na sasa walifuata sheria, walifanya vizuri ama walikandamiza wewe. So that is why unaona ikifika kwa Court of Appeal, Court of Appeal is a superior court to the High Court. So hao Court of Appeal nao watatoa nini uamuzi wao. Wakibadilisha hayo mawazo, watatoa, wakati wanatoa hiyo maamuzi watasema kama vile hawa wamesema, watasema hapa hawakufuata sheria, hapa hawakufuata sheria, hapa hawakufuata sheria. Alafu sasa kwa hiyo mahakama ya rufaa ikitoa uamuzi yao kama imebadilisha ama ime upheld, huyo pia bado ana haki ya kwenda Supreme Court, yeye mahakama ya juu zaidi.
So aende huko na apate, kama amenyanyazwa afanye nini? Asaidiwe. Lakini tukienda by the rule of the law, mambo yanakuwa mazuri.
Kuna swala lingine tena.
Asante.
Tukizungumzia mahakama, ikiwa kwa sababu wameshakata rufaa na kulingana na sheria ni mawakili 7 ambao wanahitajika ama majaji 7 ambao wanahitajika kusikiza hiyo kesi ama kusikiza hiyo rufaa. Na kwa sasa mahakama ya rufaa ina uhaba wa majaji, wana majaji 6 na wanafaa wawe majaji 7. Je, litaathiri vipi hili swala lote la rufaa?
Hawajasema wako na majaji 6. I think wako na majaji 13.
Wako na majaji 13.
Wako na majaji 13 wakati huu, na pia rais labda anaweza kuamua na kuchukua majaji 40 hao wenye walikuwa deficit, na anaweza kusema kwamba ameamua ya kwamba that's why wanapeleka hii mambo ya Chief Justice au aapishwe kwa haraka, ndio kwa sababu Chief Justice ndio naye ndiye ataapisha majaji, si rais ndiye anaapisha.
40. Okay. Ndio ataapisha. Rais anaidhinisha.
So sasa watataka Chief Justice designate afanye nini? Apate kazi haraka, na akishapata kazi haraka ataapisha majaji wengine. Rais anaweza kuamua ya kwamba majaji walikuwa wa rufaa, wenye walikuwa wamepitishwa, ya kwamba wapewe nafasi ya kufanya kazi na awe amewa-appoint, na akiwa appoint ni Chief Justice ndiye atakayewaapisha katika ofisi. So sasa hiyo inaenda haraka haraka ili ya kwamba tuwe na majaji wa kutosha katika mahakama ya rufaa na katika koti ya kawaida.
Swali lingine, unaiona wapi nchi yetu ama taifa letu kwa sasa, kwa sababu kuna wale ambao wanasherehekea uamuzi wa mahakama wa jopo la majaji watano na kuna wengine ambao wanakaa kukandamizwa. So waliona wapi taifa hili?
Taifa hili kwanza ninashukuru kwa sababu taifa hili tumefuata sheria na kila wakati, hata mliona wakati wa 2007 walikubali, ikawa ni kwamba uchaguzi mwingine ukafanyika wakati walibanduliwa, walifuata sheria. Na jambo lingine la kwamba nina imani ya kwamba hata unaona Mheshimiwa Raila Odinga amesema ya kwamba watu waheshimu uamuzi wa mahakama, ingawa wanaenda katika mahakama ya rufaa, watu waheshimu ya kwamba mahakama imetoa uamuzi wake. So hata Rais Uhuru Kenyatta ninajua kwamba amesafiri, lakini akirudi ya kwamba atasema wanaenda kukata rufaa, lakini tuheshimu kile mahakama imefanya nini, imefanya. Na wananchi wa Kenya kwa jumla ya kwamba tuheshimu mahakama wametoa uamuzi wao na wameweka nje wazi, wameandika wazi, msome vile ilivyo. Inapoenda katika mahakama ya rufaa pia naye mtakuwa mnaangalia nao watatoa uamuzi wa aina gani, isipokuwa kwamba imedisrupt ile hii BBI kusimamishwa hivyo na kwenda kwa mahakama itachukua muda, kwa sababu ni process, itachukua muda mrefu kidogo ili mahakama ya rufaa ipate kupata nini, kupata uamuzi wake. Na kama wataenda kwa Supreme Court, which means tutaenda katika uchaguzi wa 2022 katika hii katiba yenye tuko nayo. Na si ati hatuna katiba, katiba iko yenye imekuwa inatuserve kuanzia 2020, 2010. Isipokuwa tu BBI ilikuwa imekuja ili kurekebisha mali badogo badogo. That's why parliament ina majukumu ya kufanya. Kama BBI haitapita, kuna mambo mengine yenye inatakana ipitishwe na parliament, na tutaipitisha kupitia kwa parliament, na itakuwa ni sawa sana kama wabunge watakaa tayari na kuhakikisha kwamba kuna vipengele vizuri katika BBI yenye inaweza kuleta maendeleo katika Kenya. So wanaweza kupitia kwa bunge. Kama ni mimi rais ama prime minister, nitaenda kwa bunge na kuambia bunge, sasa kuna hizi vipengele mnaweza kupitisha bila referendum.
Wow, mtazamaji, huyu amekuwa mchanganuzi wetu wa leo Reverend Herman Kasili. Tumekuwa katika mjadala au machanganuzi ya kila wiki. Najua tungependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo, tuachia hapo kwa leo. Nimekuwa wako Nixon Ochieng. Majaliwa.